Mheshimiwa Millicent Omanga.
Kamkunji oye! Kamkunji oye! Harambee! Harambee! Hebu nione hiyo one time, one time, one time. Kwanza kabisa ningechukua fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Yusuf kwa DCP. Na niseme DCP ni chama cha Wakenya wote. Yule Kasongo anajaribu kusema DCP ni chama cha ukabila. DCP ni chama cha Wakenya wote. Na hapa Nairobi watu wajue ni green. Tunachukua DCP kutoka governor kwenda senator, kwenda women rep, kwenda MP na ma MCA wote tunaweka DC. Halafu party leader wetu, wacha Kasongo ajue, Rigathi Gachagua ndiye anakujua vizuri, yeye ndiye atakupeleka nyumbani. Wale opposition leaders wote wakikaa, sisi tunapeana kiongozi wetu, kitungati wetu, Rigathi Gachagua ndiye atakupeleka wewe Kasongo nyumbani. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Haya, Kanairo oye! Kanairo oye! Mimi naomba kwa sababu tumemaliza mambo ya Kanairo na tunaomba tunataka tupatie kiongozi wetu nafasi aseme. Si niulize wabunge wetu ambao tuko nao wote waje hapa. Wabunge wetu wote ambao wako hapa tuje. Wabunge wetu ambao wako hapa wote tuje hapa. Wabunge wetu wote kutoka National Assembly waje wote. Waje hapa. Haya. Asanteni sana. Mimi naomba tukae ndio tuendelee, sio? Tutawapatia nafasi. Kwa sababu leo mnajua bunge ilikuwa siku ya watu ya Kanairo. Kwa hivyo wote nawapatia nafasi 1 minute each ili tuweze kukaribisha mmoja wetu. Namba 20, Mheshimiwa Yusuf Hassan. Tuanze na Rasbon wetu, mbunge peke yake wa DCP, mbunge wa Ol Kalou, Sami Douglas Kamau Waweru.
Harambee! Harambee! Kanairo mnasemaje? Asante, asante. Unajua kuku ya kijiji hawiki huku mjini sana. Kwa hivyo mimi sitaongea mingi. Na leo mnaona chokora amevaa suti bana. Hapa ni rada poa ama ni rada mbaya? Niko sawa. Wacha nimkaribishe mjumbe wenu rasmi Yusuf Hassan. Mimi nimekuwa nikimwona kwa ma TV nikiwa kijana hivi, na naona kweli wakati niliingia bunge alikuwa mmoja ambao walinikaribisha kule bunge. Sasa Rigathi Gachagua amepata mjeshi mwingine kutoka Kanairo. Na sisi tunasema hivi, tunaambia Kasongo hivi, Kasongo, najua penye uko unafuatilia venye mambo inaenda. Najua tumbo yako sasa inaguruma kuguruma. Najua hata choo haijafungwa unakimbia mbio mbio. Mambo yako imeharibika. Rigathi Gachagua amebakisha siku 350 akupeleke nyumbani. Hapo ni sawa? So sisi tunasema watu wa Kanairo tunamuomba.